Yes, ladies and gentlemen, aha, maze, kama hii kitu haijakushtua ama kama hii kitu haitawahi kukushtua kwa leo, then sidhani kama kuna kitu kwa hii dunia itakayokushtua tena. Kuna mwanadada fulani hivi, msichana fulani anajiita, jina lake anajiita Diana Pauline. Diana Pauline. Diana Pauline ni dem fulani hivi ama tuseme ni age, ukimwangalia ni age kama ya mama mzazi fulani hivi, akosi watoto wawili watatu, I'm very much sure. Na huyu professional yake ni mwalimu. This lady is a teacher. Na kitu cha kushangaza ama kitu ambacho kimenishtua mpaka mimi mwenyewe. That's why I decided to come here so that I can chanua you guys. Eh? Kwa sababu as I told you we are here to chanua na lazima tuongee ile kitu ambayo iko na kitu ya kweli kupitia evidence ambazo tuko nazo wenyewe. So unaona huyu msichana ambaye anajiita Diana Pauline eh? Ni msichana fulani hivi ambaye anajitafutia pia yeye of course yes eh? Lakini sasa tatizo anatafuta kwa njia ya mbuyu, yani anatafuta kwa njia ya nyuma, yani anafanya uwizi, let me say like that eh? Anafanya ukora ili achukue pesa zako kwa kulaghai na vitendo tendo fulani hivi ambavyo vitakushtua ama vitakufanya kweli wewe usadiki yale maneno yake, uamini yale maneno yake mpaka umtumie hela, wakati zile hela unazomtumia kile chanzo cha kuwa unamtumia ile hela ni tofauti kabisa na yale ambayo amekuelekeza. So kitu ambacho kimenishtua zaidi, I expected, yani nilitarajia mtu kama huyu atafanya ukora kwa watu ambao hawafahamu, yani kwa watu ambao hawajui, kwa watu ambao hana uhusiano nao kabisa. Lakini sasa something ambayo imenishock, ambayo imenishtua kabisa, nikasema wa hapa ndo tumefika, then we are going somewhere ambayo dunia ikifika hapo tutasema dunia imeisha kiukweli kabisa. Huyu msichana anazengua mtu ambaye ni dada yake, yani a cousin sister, dada yake ambayo wanahusiana kwa hata si ukoo, labda ni sister mamake dada yangu, kitu kama hiyo, yani wanahusiana, we do call cousins. So these people are cousin sisters. Na what happened ni kwamba huyu alimapproach mwenzake ambaye huyo mwenzake anaitwa Esther. Esther ni msichana fulani ambaye afanya kazi ya ndani ya nyumba ndani ya Qatar 967 94 974 that is, I'm sorry. So msichana ambaye anafanya kazi ya nyumba, we know very well that hawa wasichana ambao wanafanya kazi ya nyumba wanapitia. Huyu msichana yapitia mateso in the way that mpaka mwili wake yauona umedhoofika, lakini hataki kuacha kazi kwa sababu anajua kuna family nyumbani. So ikifika time akiona dada yake ama kazini yake amemapproach ili ampe tenda fulani, yani amempa deal ambayo ile deal itamfanya again pesa zaidi. Of course hata kama ni wewe unatafuta hela alafu imetokea dada yako amekufuata amekwambia bana, kuna deal hii na hii na hii, unafaa utoe pesa hii na hii na hii, alafu deal itaingiliana, utafanya hivi na hivi, utapata pesa na utapata double ya hiyo pesa ambayo umeipata, na you're going to earn more than whatever you're earning there. So msichana kama vipi naye akaona si mbaya, kwa sababu ni kitu ambayo nimeambiwa na dada yangu mzazi, mtu nayemfahamu vizuri, haitakuwa vibaya mimi nikifuatilia, kwa sababu mwisho wa siku I'm going to gain something from there. So huyu msichana ambaye anajiita Diana Pauline alimapproach huyu msichana ambaye anaitwa Esther ambaye ni dada yake mwenyewe, alimtumia friend request kwa Facebook that is, na msichana ambaye ni huyu msichana wetu ambaye anaitwa Esther kutoka Doha akakubali ile friend request. After kukubali friend request, alimdirect kwa image, tunasema message ambayo ni messenger, akamtext kumuonyesha kwamba there's a certain business. Mwanza tu hello hello and kama there's a certain business, I'm going to read this message for you guys eh, na nitaekea hapo hello be paid then and alikuwa ameanza amesema ya kwamba kuna business ambayo ameanzaje, hello be paid by advertising Uncity products. Yani kuna product ambazo zinaitwa Uncity ambazo mwenyewe amesema ni kampuni ambayo inaitwa Uncity. Inafanya vipi? Inafanya kazi vipi? Be paid by advertising Uncity products on your WhatsApp status. You'll be given products to post on your WhatsApp status daily, and whoever is going to view those products, you are going to earn per viewer you are going to earn 50 shillings. Yani kwa ufupi, huyu nikifafanua hii sentence yake ambayo ameandika kizungu kingi ambacho hakina maana yoyote, ni kwamba amesema atakupa product ama atakupa picha fulani za kuadvertise za matangazo, na zile picha za matangazo atakazokupa ukiweka kwenye status yako ya WhatsApp, yani pale kwenye WhatsApp ukiweka pale kwa ile status ile, mtu mmoja akiview ama ukipata viewer moja akija akiangalia ile status moja anakupa shilingi 50 za Kenya. Na akasema 20 viewers, yani watu 20 wakija kiview unapata 1,000 ya Kenya. Watu 40, 40 viewers wakiview Unapata 2,000 za Kenya. Maximum daily number of viewers ni 100, ambao unapata 5000 Kenyan shilling, na minimum per viewer kwa siku ni moja, ambayo yani minimum, yani wale watu wa mwisho kuangalia ni wawe moja, upewe 50 shillings Kenyan shilling. Na bado chini akamalizia, to join Uncity Products chat admin with WhatsApp number, akapiana ile WhatsApp number yake ili uonge na nani? Admin. Sasa business kama hizi, I came here nikaja nikamwambia watu kwamba don't believe on any online business, any online business ambayo utakuja utaambiwa, hata iwe nzuri vipi, hata iwe inakuingia kwa akili vipi, don't try, don't try at all, kwa sababu watu wanatumia njia ya kuconvince. Hebu angalia sasa, huyu Steven alikorogwa kitu kidogo tu akakorogwa. Msichana kama kweli naye pia akauliza jinsi gani atakavyofanya nini, atakavyoingia kwa hiyo biashara. So alipouliza kama jinsi gani atakaingia kwa hiyo biashara, akaambiwa ya kwamba atume 750 Kenyan shilling mwanzo kwa Pauline ili akuwe registered. Yani sasa wewe unataka kuingia kwa biashara ya mtu ili akupe product, lakini instead ya kutumia hizo product tayari wewe uanze kuziadvertise uingize pesa, anakuambia ya kwamba utume 700 na shilingi 50 za Kenya ili akuregister, yani pesa kama ya kianzilisho cha hiyo nini, cha hiyo product. Msichana kama kweli naye akaona, ah, mwisho wa siku hii ni kazini yangu, haiza kanidhulumu nini mbaya, kwani 750 shilingi ngapi? Acha nimtumie mimi 750 ili niingie kwa hiyo biashara, kwa sababu mwisho wa siku nita earn pesa nyingi zitanisaidia mpaka familia yangu. Kama kweli naye msichana akatuma 700, akatuma 700 na shilingi 50 mara ya kwanza. So ushaona guys, alipotuma 750 msichana alijua business inaanzia hapo, lakini cha maajabu ile biashara haikuanzia pale. Baadaye alikuja akamwambia tena, umetuma 750 sahii kuna pesa zingine pia unafaa utume tena. Alimwambia atume almost 7000 after, alimwambia 7000 3000 kitu kama hiyo, alimwambia atume tena pesa kadhaa hapo, ili hiyo pesa atakayoituma sasa itatumika kama kufungua akaunti yake ambayo atatilia pesa sasa. Yani anakwambia tuma sasa, ushatuma tayari 750 Kenyan shilling, kwa hivyo sasa tuma 6000 ambayo 6000 itatumika kama kufungulia akaunti yako. Msichana kama kweli na pia akatuma kwa sababu yajua ni mtu anayemjua, ni kazini yake, ndugu yake, dada yake, yajua si kabisa huyu hawezi nidhulumu. Akatuma 7,000. After kutuma 7,000 akakaa kidogo, akajua biashara yaanza, akaambiwa ya kwamba wewe wadaiwa kwenye tax zako, yani ile kuna ile kufill tax ya Kenya ile, nafikiri mwaijua ile Kenya Revenue, something like that. Akaambiwa you're supposed to send 7000 kitu kama hiyo, I don't know, 3000 kitu kama hiyo, ili hiyo taxation ikuwe filled, kwa sababu atakuwa tax na ile paka ikuwe filled ndo ikuwe yani ikuwe sawa, apokee pesa. Msichana akacheki, da, nimetuma tayari kadhaa, sasa bado kidogo nishindwe, acha nitume. Msichana akatuma pia, nikadama ujue mtu afanya kazi ndani ya nyumba, akatuma ile pesa na anatuma na nguvu na ujasiri, akiwa na uhakika, mpaka akimwambia dadake ya kwamba ujue sister, whatever gonna happen to me, ama pesa yangu ikipotea, ujue wewe ndo utakuwa chanzo, kwa sababu wewe ndo nakuamini, wewe ni dadangu, najua huwezi nidhulumu, so please make sure that hii kitu ni ya ukweli. Dadake akawa yamwambia, believe me, hii kitu ni ya ukweli, tuma pesa. Msichana akatuma pesa. So alipotuma tena ile pesa taxation, msichana akajua basi hapo nishamaliza, pesa yangu itakuja. Wapi? He. Msichana aliambiwa tena sasa atume pesa ingine ya kufungulia Rono akaunti ya pochi la biashara. Akauliza ni shilingi ngapi, akaambiwa ni 5000. Alipoambiwa ni 5000, msichana akang'oa, yani akakataa, akasema hiyo pesa mimi sitoi tena. Sasa msichana huyu dadake akamwambia, please sister, pale tulipofikia sasa usikatae, wewe toa hiyo pesa ili tumalize na hii kitu. Mwisho wa siku mshahara wako ambao pesa yako ambayo itaingia mara ya kwanza utaregeshwa pesa zako zote zile ambazo umetumia mambo registration, ikutumwa tumwa mataxation, utaregeshwa pesa yako yote. Msichana akaona haya, huyu nimembembeleza vya kutosha, lakini sasa ni kama Esther hakubaliani na hiyo story. Ikabidi huyu Diana Pauline sasa afanye nini? Am advise amwambie basi, mi nitakupa nusu na wewe toa nusu ili tutoe, ukishalipwa utaniregesha pesa yangu. Dada msichana akaona, oh, dada ameniambia nilipe nusu na atalipa nusu, alafu mwisho wa siku ataniregeshea. Akaamini, akili yake ikakorogwa tena, akajua ah, then this is legit. Ikabidi atume ile pesa nusu. Of course, before instead of tume 5000 akatuma 2500 ili kambe kama yani you am convinced in a way that ile pesa itarudi. Na once hizo kelele zote zikiendelea, ujue yamuonyesha evidence, yamuonyesha ishara ya kwamba wenzako wana gain.
Yani wamuonyesha wenzako wanapata pesa tayari, so ni wewe unachelewa. As much as you are late, mapema ndio best. Kwa hivyo fanya faster ili pesa yako ianze kuingia kwa haraka. Na msichana kwa sababu ni dada yake, unajua ni dada yake, kama kweli hata angekuwa ni mimi pia ni kaka yangu ananiambia hivyo, najua kaka yangu siku zote anatakia mazuri, lakini sasa things are different on the ground, vitu vinageuka kabisa, ni tofauti kwa ground kabisa. So msiamini mtu yoyote, hata kama ni dadako ama kaka yako, mbele ya pesa. I said it here before, stories za pesa usiamini mtu yoyote kabisa kabisa kabisa. Watu wangapi wamelia mababa zao, mama zao wamewatengeneza, wapenzi wao wamewatengeneza? How many people wamelia ambao hawajua wewe, ambao wako Arabuni, ambao wako Kenya, ambao wako Uganda, ambao wako Tanzania? A lot of people have cried just because of this believing on someone ambaye unamweka kama ni damu yako ama unamweka mtu wa karibu yako, baada ya siku anakugeuka na kuchapa, na wewe mwenyewe hauna hata fahamu ya kujua whatever is going on. So what happened to this lady after kumtumia zile pesa baadaye hiyo nusu, still msichana aliambiwa ya kwamba hawezi akapata pesa zake mwanzo still mpaka piane pesa kadhaa hapo, ambayo hiyo pesa ndio itakuwa kama sasa ni kufungua sasa rasmi pesa ingie. Yani amemdanganya mdanganya amemdanganya mpaka msichana amefikisha almost 16,000 Kenyan shilling amezituma na haja earn hata hiyo 50 bob ambayo amepewa hizo product as nini as fanyeni as advertise kwa WhatsApp status. Guys, you have to learn from this. How many times am I going to come here and tell you this online business are fake? Hizi online business are fake. Mtu akishaanza kukuconvince on online business, ujue yeye ametengenezwa, na after kutengenezwa anatafuta mwenzake amtengeneze ndio yeye aregeshe pesa yake. Sasa wewe ukiona mwenzako amekuadvise uingie kwa online business, kataa, kataa. Mtu yuko Arabuni na amekwambia kuna online business, kwa nini asirudi Kenya afanye online business? Yuko Arabuni na anateseka na Waarabu, mbona asirudi Kenya afanye online business akaachana na stori za Waarabu kutumishwa tumishwa? Si ufikirie, think mazee, when you see something is good, think twice mazee. Don't wait for someone to come and tell you that this is not good. Wewe mwenyewe tayari fikiria, ujue kitu si nzuri. Usilemae in a way that mtu akija kukwambia tu wewe hii kitu si nzuri. Si I told Esther next time don't try believing on people, hata wewe ni mtu wa karibu yako vipi. Kitu ambayo iliendelea ni kwamba Esther aliambiwa na huyu Pauline ambaye ni dada yake, aliambiwa kuna code inatumwa kwa simu yake. Kwa hivyo ile code ambayo itatumwa kwa simu yake afanye nini? Aipeane, yani aipeane kwa Esther, kwa Diana. Esther apeane ile code kwa Diana ili ikuwe verified, aanze kupokea pesa, kwa sababu amekataa kutoa ile pesa tayari before. So akaambiwa basi acha hivyo, tunakutumia code. Hiyo code tukishakutumia utafanyaje? Utatupa code, utatupa hiyo code sisi tui verify. Tukisha verify utakuwa unaanza kupokea pesa. Kama vipi? Msichana akasema ni fine, it's fine. Akatumiwa code within some few minutes, akatumiwa code. Kutumiwa code, msichana akiangalia hivi ile code haiendani na ile story za business, kwa sababu ile business yao ilikuwa ina jina yake ambayo inaitwa Uncity, na akiangalia code there's nothing like Uncity kwa hiyo code. Na mwisho wa siku huyu dem alimtumia mpaka fake document ya kuonyesha kwamba ile document ile Uncity ni ya kitu imekuwa verified na serikali, of which ni uongo, anakudanganya, ni uongo. Hiyo ni fake document ya kukudanganya, kuconvince. So msichana alipotumiwa hiyo code hakutumia hiyo code, alishukwa akasema hii code ni inakaa ya M-Pesa, inakaa ya Safaricom ya M-Pesa, vipi nikutumia hii code? It's like ina verify in a way that ile namba ambayo utatumiwa ama ile namba ukisha verify pesa yako yote itakayoingia ama utakayoitoa inaenda kwao sasa, haiji kwako ama haiendi kwa yule mtu anaenda kumtumia, inaenda kwao. So huyu msichana akakuwa mjanja kidogo, Esther hapo ndo namcongratulate kwa sababu aliambiwa ya kwamba before she was about to send money to them but akakataa. Alipoambiwa tumia ile code akakataa kutumia ile code, but after few hours akawa anaenda kutuma pesa kwa mama yake, but kwa sababu mama yake alikuwa offline, ikabidi afanyeje? Atie pesa kidogo amtumie mama yake kama 100 bob, amtumie mama yake ili mama yake aingie online ndo ongee na yeye aanze kudiscuss on how ile pesa atakayomtumia ataitumia pale nyumbani. Kwa anataka kumtumia almost 40,000 Kenyan shilling mama yake, ili ajue jinsi gani atakazotumia either watoto wake ama project zake, kitu kama hiyo. So msichana alipokuwa anajaribu kutumia ile 100 shillings, mnajua vizuri kwenye M-Pesa before utume pesa unaletewa verification ya jina ile pesa ambayo inaenda. So msichana kuangalia jina ile ambayo pesa inaenda, akapata jina ya ile pesa haiendi kwa ile jina ya mama yake, ile pesa inaenda kwa jina la ile kampuni ama jina la ile pesa ambayo kutuma before, jina la mtu mwingine ama jina la huyu mtu ambaye alikuwa akimlaghai pesa kitambo. Akaona ile pesa inaenda kule. Msichana akafuta, akawa na ile maybe nimekosea namba, akachange, akaangalia vizuri, akaangalia namba tena.
But kutuma for the second time bado pesa inamdirect ya kwamba inaenda kwa yule nani, kwa yule mtu ambaye alikuwa anaitisha ile code na jina yake vile vile kabisa. So you can imagine angekuwa ametuma ile 40,000, labda ingekuwa ishapotea hivi, piu, inaenda kwa yule mtu. Na wale watu wako very accurate, once ile pesa ikiingia hivi tu pap, ashaitoa ama ashaituma mahali kwingine in a way that hawezi ukaireverse hiyo pesa, na utakuwa ishaingia cha kike, kwa sababu haujalazimishwa na haujaibiwa kwa nini, kwa nguvu, ni kitu umejipenda mwenyewe. So after receiving this story, nikaona mimi siwe mbaya. I decided let me try to talk to these people. I took one of my other phone, eh? I took one of my other phone nikajaribu kumfata huyu msichana ambaye anaitwa Diana kwa sababu namba yake nilikuwa nayo, but mimi nilisave Diana mwizi, yeah, of course, kwa sababu hiyo story nilipoambiwa nikajua tu huyu ni ujanja uwizi tu. So nikamfuata, hello, nikamwambia nikubaya, nimeona advertisement nikatoa namba, nasikia kuna mazuri huko, na nikamwambia toa form sasa. So another person came to there akanambia, hello, this is NCT product promotion. Unaona vile anaelezea, wakanielezea hapo the same thing walielezea Esther, ndo wakanielezea mimi ya kwamba nilipe 750. Nikaona ah, okay 750, nikamwambia yes please, nini na nini, wakanitumia hizo ujinga ujinga wao wote, they sent for me ujinga ujinga wao hizo nini look blah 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 blah. Akaniuliza, are you ready to pay account opening and activation? Nikauliza, how am I supposed to pay again? Who is the person nikamuuliza ni nani ambaye naongea naye sasa, who is the person am I communicating to? Kwa sababu nikauliza mimi hapa ni nini mimi na wa advertise ya product zenu product zenu mimi nazisambaza zijulikane, lakini bado mnanilipisha mimi ambaye nataka kuwasaidia nyinyi kusambaza product zenu. Wow, is this? Sijui hii kitu mbona waliniambia this is how it's supposed to be, wakanitumia hizo nini zao. Nikauliza, where is Diana? I need to talk to Diana. Akanambia, nilipomuuliza kuhusu Diana aliniambia Diana is one of our agents who is advertising our company on Facebook. So after kuona hii ameniprovia kwamba Diana ni one of the agents. So I'm very much sure 100% ya kwamba Diana anajua watu ni waizi, lakini mwisho wa siku anakon watu pia yeye ili afanye nini, awaibie. Na huyu mtu ukishaingiliana atakuconvince pia wewe. So maybe Diana pia alifanywa pesa yake ikapotea. Instead naye achanue watu nje awambie mimi pesa yangu ilipotea kwa kampuni hii na hii, so guys don't follow this company. Instead Diana naye pia anaenda anapoteza wenzake kule ili alipwe kwa sababu kupoteza wenzake. So itakuwa carry forward kama hivi, ukipotezwa wewe unachukua mwenzako unampoteza, unachukua mwenzako unampoteza, hivyo hivyo. So guys, hii video make sure unaisambaza kwa kila mtu yule, ili huu ukora uishe haraka wepesi sana, uishe kivyovyote vile. Mimi alinitumia mpaka hiyo certificate of I don't know incorporation sijui, nikaangalia ni certificate haina muhuri, ni kitu ambayo imekuwa fake, yani this is fake form, yani ya kukuonyesha wewe ya kwamba hii kitu ni legit, but cha ukweli kabisa at Views Agency. What is this, like serious? This is shit. Ni kitu ambacho kinatudanganya na ni kitu ambacho kinatuweka tuko yani in a way that tunadanganyika kwa sababu umaskini unatukandamiza. Hiyo ndio kweli. Sasa umaskini umetufanya tukiambiwa kitu chochote tunaamini. Guys, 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 I've called you more than 3 times. Don't allow someone to convince you with online business at all, at all, at all. Usikubali stori za biashara. Afadhali ujitesekee Warabuni, ujitesekee Kenya, utafute biashara zozote zile ambazo zitatoka jasho kuliko mtu akwambie keti chini, kuna biashara ya online, you gonna get paid. My friend, unaweza kwa kulipa siku mbili tatu, siku ya tatu achukulie pesa yako yote hivi ulie, useme hujaambiwa, wakati KG amekuja hapa amekuchanua, amekwambia. Please make sure that you subscribe and share this video to all the people around us. Sio?